Wama arsalna min qaryatin, hatujapatapo kumpeleka katika mji wowote, min nabiyin, mtume yoyote. Anasema mufassir fil kalami, katika haya maneno hadhfun, kuna majazi hadhf, ay wama arsalna fi qaryatin min nabiyin fakadhabahu ahluhu, watu wa taifa hilo wakamkadhibisha mtume wao huyo, illa isipokuwa akhadhna ahlaha, tunawachukulia hatua watu wa taifa na mji huo, bilbaasai, kwa kuwapelekea hali ngumu ya maisha, wadharai, tunawapelekea na madhara kama maradhi, ay aqabnahum, tunawatesa watu hao, bilbuusi walfaqiri, kwa unyonge na kwa ufukara, walmaradhi, tunawapelekea na maradhi, wasuil hali, utulivu hakuna, amani hakuna, furaha hakuna, kuaminiana hakuna. Nchi inakuwa mashaka makubwa kwa sababu ya watu kukataa mifumo walioileta mitume wa Allah tabaraka wa taala. Subhanahu wa taala anasema la'allahum yadharraun. Madhumuni ya kufanya hivyo, tunawataka walioteleza watadharrai, warudi kwa Mola wao. Hivi haya madude, magonjwa mbalimbali haya, Allah subhanahu wa ta'ala inawezekana kabisa ameyaleta baada ya kuona watu wameacha mafunzo ya Bwana Mtume. Madhumuni makubwa anataka Mwenyezi Mungu turudi kwake, turudi kwake. Na kama tutarudi kwake, aliyeyaleta maradhi haya ni Allah. Kama tutarudi kwake, aliyoleta ufukara ni Allah. Kama tutarudi kwake, aliyoleta mitihani ni Allah. Vyote kabisa Allah tabaraka wa taala ataviondosha. Lakini nani anayekaa amwambie nani kwamba tulipofika pamesababishwa na moja, mbili, tatu? Nani atatamka maneno hayo? Badala yake inawezekana hao viongozi wa dini katika dunia wakawa wanapokea miongozo ya watu wa dunia, badala ya kusimama watu wa dini waseme haya yamesababishwa na moja, mbili, tatu, viongozi wa dini wakashindwa kufanya wajibu wao. Kumbe dawa fupi sana, kumbe tiba fupi sana ya kuondosha tatizo la mabadiliko tabia nchi, ya kuondosha watu kutokuaminiana, ya kuondosha watu kutokupendana, ya kuondosha watu kwenda kuvua wasirudi na mavuvi, ya kuondosha watu wanalima shamba kubwa mavuno machache. Allah anatuambia la'allahum yadharraun. Mungu anataka watu warudi kwake. Na ndio Nuhu hata alipokuwa anawalingania jamaa zake, anasema kurejesha ripoti kwa Mola wake, fakultu staghfiru rabbakum, nilichowaambia mmemuasi sana Mola wenu, ndiyo maana hali ya maisha imekuwa ilipofika. Istaghfiru rabbakum, rudini kwa Mola wenu mumuombe msamaha. Innahu, kwani yeye subhanahu wa ta'ala, kana ghaffara, sifa yake ni msamehevu. Mukifanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin Wayaj'al lakum anhara. Alafu alipowaona jamaa zake ndio kwanza hawaelewi, akawaambia malakum, malakum, mna nini ndugu zangu? La tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamrejei mkamuomba msamaha Mola wenu, na Mola wenu yuko tayari kuwasamehe. Sasa watu hakuna wa kuwakumbusha tadharrui, hakuna wa kuwafahamisha maana ya mitihani, Allah anaileta kwa madhumuni gani. Sasa Allah anapoona watu hii tadharrui haikufikiwa, Mwenyezi Mungu ndio anatuambia mwenyewe, kama kuna watu huwa wanajisifu tumepambana kutokomeza kitu fulani, huo ni uongo. Kitu fulani kinaletwa na Allah, na wewe huwezi kupambana na Allah. Mungu atake kije, wewe useme kiondoke. Fa innaka taqdi wala yuqdha alaika, wewe peke yako ndiyo muamuzi, hakuna yoyote mwenye uwezo na nafasi ya kusema hili haliwezekani, hakuna. Kwa hivyo Mungu anatuambia thumma badalna, kisha sisi tunabadilisha makana sayiatin, ile hali mbaya tuliolipelekea taifa lililomkataa mtume wetu na kuzikataa sheria zetu, tunawabadilishia hali alhasanata, tunawarejesha katika maisha ya kawaida. Ndio kama nilivyosema, na Mungu anasema kwamba hapo ndio utawasikia watu tumepambana, tumefanikiwa, tumeondosha, tumeweza. Kumbe Allah mwenyewe anasema thumma badalna makana sayyi'atin alhasana, ay thumma abdalnahum, tunawabadilisha watu hao bilfaqiri, kwa ule ufukara, walmaradhi, na yale maradhi tunawabadilishia alghina, tunawapa utajiri. Lakini utajiri huu sio utajiri wa kuridhiwa na Allah. Utajiri huu pia ni mtihani. Sawa, tunawabadilishia, tunawapa utajiri, lakini vile vile tunawarejeshea siha, wanakuwa wazima, wana afya nzuri, wanakuwa wako salama. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hivyo. Ay thumma badalnahum bilfaqri walmaradhi alghina wassiha hatta afau, ay hatta kathuru wanamu au wanamau, mpaka wakawa wengi wakaongezeka, wakazaana. Wakalu, sasa wakajiona wao wameshinda, wakawa wanasema kwa vyombo vyao mbalimbali, wakawa wanasema wakalu, wakasema kadimassa aba ana dharrau, kwa kweli tunakotoka baba zetu walifikwa na madhara makubwa, wasarau, walifikwa na neema, wakaishi kwa starehe. Ai, anakusudia kutufahamisha Allah baada ya neema hizi walizopewa, ambazo nazo sio neema kwa upande mwingine, ni katika kusogezwa katika adhabu, ili waje kuchukuliwa hali ya kuwa hawajitambui wao wenyewe. Ndiyo anasema abtaratuhumu neematu, inawafanya kuwajeuri neema.